Mpenzi mtazamaji, mgeni wetu wa leo ni daktari wa umri mdogo ambaye nilikutana naye wakati nilikuwa sijisikii vizuri, na akanitibu, akanishughulikia vizuri sana, na nikavutiwa sana na vile ambavyo alikuwa anafanya kazi yake, na nikamuuliza maswali kadhaa na vile ambavyo alikuwa ananihudumia mimi mwenyewe binafsi mpaka nikapona.
Ulipendezwa.
Nilipendezwa na akanielezea safari yake. Anaitwa Daktari Elizabeth Wakesho katika makala yetu ya Sauti ya Mama.
Bila shaka.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Wakesho Mole. Nimezaliwa Taita, Taita Taveta County, Voi Sub County, alafu kwa kijiji kimoja tu kinaitwa Jora. Nikasomea Jora Primary School, then secondary school nikaenda Mwakitaba Secondary School, bado iko Taita. Then kutoka hapo nikakuja hapa Technical University, alafu nikamalizia Outspan Medical.
Unaonekana kama ni daktari mdogo sana, ni kama ambaye ndo umeanza kazi yako ya udaktari. Ulianzia wapi na nini ambacho kilikufanya uanze ama utamani sana kuwa daktari?
Ilianza siku moja nilikuwa nimeenda hospitalini na nilikuwa mgonjwa, nilienda hospitalini na mamangu, nilikuwa nasikia vibaya sana sote wawili. So venye tulienda huko tukapata daktari mdogo kama mimi tu. Mamangu ni mkubwa, alafu huyu daktari ni kadogo, na venye mamangu amesikiza everything na chenye ameambiwa fanya anafanya. Nikakuwa inspired hapo, nikasema siku moja pia mimi nitaketi kama yule daktari. Nili graduate 2019, alafu nikaenda internship one year. Sijamaliza kitambo sana. Na nimemaliza like this year. Hapa tunatibu wagonjwa wote kama hizi maasma, diabetes, kisukari, hizo hypertension, alafu pia tunazalisha. Singekuwa daktari, ningekuwa mwalimu.
Wewe unaweza toa ushauri gani kwa hawa vijana hawajui wataanzia wapi wakimaliza shule ama watasomea, watachukua kozi gani?
Wasikate tamaa. Kila kitu akikujangi like unakuja unajipata, si kujipata daktari hivyo. Nilipitia like kuna process nilipitia, na katika hiyo process kuna hizi challenges ziko mingi sana. Pia masomo yenyewe saa ingine inafika unakaliwa sana na masomo because sometimes unafaa kurauka asubuhi uende class, na sometimes pia kuna attachment hapo katikati ya masomo. Kama wewe unataka ku focus na kitu yako, yani umemake mind yako unataka hii kitu na ni hii kitu. Hizo distractions zingine zitakuwa tu ni makelele tu, makelele tu yenye unaweza assume uendelee na life yako.